Unafahamu ngoma ya Attitude imetoka na kila mtu anafahamu na ni nini ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye game ya muziki wa kizazi kipya. Lakini kikubwa ni kwamba story ambayo iliyopo hivi sasa ni hii mafanikio ama mafanikio ambayo yametokea kwa muda mfupi sana. Lakini moja ya vitu ambavyo pia mimi na wewe tutavishangaa ni wakati ambapo nimemvutia waya. Niko na H Baba kwenye njia ya simu. H Baba amekuwa moja kati ya wasanii ambao ameshangazwa sana na success ama matokeo ambayo yametokea kutokana na ngoma hii ya Attitude ya kwake Harmonize, akiwa H Baba ameshirikishwa ndani ni Attitude. Yes, H Baba anasemaje? Kwani wewe H Baba unasemaje?
Yaani kiukweli mimi mwenyewe mpaka sasa hivi hata sielewi, yaani nimeshangaa tu wimbo umepokelewa na watu kwa ukubwa mkubwa sana, hata kuliko hata umri wetu. Unajua ni jambo limekuwa kubwa sana sana sana, yaani attitude imekuwa kubwa sana na imeweka rekodi kubwa ambayo sijui nani atakuja kuivunja, yani kwa sababu najua unaweza kuvunja rekodi ya views lakini ukashindwa kuvunja rekodi ya wimbo mzuri. Na unaweza ukatoa wimbo kituko lakini watu wakafuatia tu kwenda kuangalia, lakini kutoa kitu kizuri ndio shida. Kwa hiyo mimi kikweli mpaka sasa hivi bado naona kama naotaota hivi.
Wewe ni mtu ambaye umekuwa ukiimba mahadhi haya mara nyingi na watu wengi wamekuwa wakifahamu tu na hata hawakushangaa sana collab yako na Awilo itakuwa hivi. Lakini je, kwenye ndoto zako kumekuwa na matarajio ya kufanya kazi na Wakongo?
Mimi nadhani watu wengi watakuja kuenjoy muziki mzuri kwa sababu mimi mwenyewe nimefurahi kuona hiyo style imerudi kwa kasi, alafu imerudishwa na Konde Boy mwenyewe ambaye amependa kile kitu ambacho tunachokifanya, na yeye mwenyewe amefanya vizuri kabisa, na yeye kafanya vyema kabisa. Kwa hiyo Awilo mwenyewe ndio kama unavyojua nguli wa muziki barani Afrika. Sasa ukizungumza tena Konde Boy Jeshi kwa ukubwa na anachokifanya sasa hivi, alafu H Baba katikati, mimi ndugu yangu ni kama vile nimerudishwa kwa kasi kubwa. Sasa mimi mwenyewe hata sijielewi sababu nimerudishwa yani kwa kasi kubwa, yani ghafla tu sasa nimekuwa mkubwa. Sasa mimi mwenyewe mpaka najiuliza, sababu msanii namba 1 amekuwa Harmonize, namba 2 H Baba. Najiuliza huu mkubwa siku moja tu umeamka nimekuwa mkubwa. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi bado najiuliza tena. Unajua ni kwa muda mwingi sana nimestop. Kwa hiyo nimerudishwa kwa kasi kubwa sana. Yaani kuna watu wanatumia nguvu kubwa, lakini huku watu wametumia akili na kazi nzuri.
Mpaka sasa mapokezi ya kazi hii yakoje?
Yaani kiukweli hii imevunja rekodi. Imevunja rekodi kwa sababu haijafosiwa hii, haijalazimishwa. Watu mashabiki ndio wameamua kuipenda wenyewe kwa ubora wa wimbo. Hata ukitazama video nyingi zinazotumwa ni watu kutoka mataifa mbalimbali wanajirekodi video wanatuma. Yaani jiulize, wimbo una siku 3 lakini video ni nyingi sana. Haijatokea. Yaani kuna rekodi nyingi imewekwa, audio yenyewe ilivunja rekodi ndani ya dakika 45. Kwa hiyo ni kwamba mimi nachoweza kusema ni Mungu, tunatakiwa tumshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu na mashabiki wao ndio wameamua kwa uwezo wa Allah. Mimi nachoweza kusema ni kwamba waendelee kusupport hivyo hivyo vijana wao, mapambano haya tutapambana, hakuna vita zaidi ya kufanya kazi nzuri. Tufanyeni kazi nzuri wasanii wote, tufike mbali wote kwa pamoja, tusiweke matabaka ya muziki kwamba fulani ndio anaweza kusababisha huu muziki yeye ndio afike peke yake. Hata hiyo fika peke yake, wanatakiwa wafike wengi ili muziki utanuke na wasanii wengine wadogo wajifunze na wenyewe waje kutoka. Sio muziki ni fulani fulani fulani. No, inatakiwa muziki mtu akifanya anafanya ya zaidi ya wasanii 10 na wote wanafanya vizuri, ndio tunachotaka sisi.
Mara ulivyotajwa kuwepo Konde Gang, watu wengi wamekusubiri kwa muda mrefu sana. Je, unakuja tena ama irasharasha tu?
Mimi ndio maana niliwaambia watu wasubiri muziki mzuri. Watu wakawa wanajua mimi nawatania. Unajua watu wanaamini kelele ndio zinasaidia. Sanaa haitaki kelele, sanaa inataka akili. Hiyo ni yani hapo ndio moto ndio umeanza. Yaani kama vile ndio tunaanza kuchochea sasa, bado moto haujawaka kabisa ni bado. Kwa hiyo wamsubiri H Baba katika maadhi ambayo ni ya mshapoko, mwanzo mwisho. Lazima ucheze, lazima utikise kichwa, lazima utikise.
Kwani H Baba mwenyewe anasemaje? Kesi imeisha na H Baba mwenyewe kamaliza kutusanua kushangazwa na ukubwa wake. Yes, exclusive na Mzee wa Mikito.
Mzee wa Mikito Nunu.